Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, dakika 5 tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa pia tukizungumza sana umuhimu wa kuwa na uwanja wa ndege wa Serengeti na serikali imeahidi mara kadhaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbuga ya Serengeti ni moja ya mbuga maarufu sana duniani na imekuwa ikichangia pato kubwa sana kwenye pato la taifa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupende kukuambia na bunge lako tukufu tu, wakati wa high season ndege ambazo zinatua kwa siku hifadhi ya Serengeti ni takriban 200. Ndege hizi zinakuwa na pollution, kwa maana air pollution na noise pollution ambazo zina affect ekolojia ya hifadhi ya Serengeti. Hii inachagiza kuona umuhimu wa kujenga uwanja wa Serengeti pale Mugumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi jirani tu wana miundombinu wezeshi ambao wameweka, watalii wanatua nchi jirani ya Kenya, wanatoka Nairobi wanakuja mpaka Migori, wanachukua magari kuvuka kuja uwanja wa mbuga ya Serengeti, ambayo hata miundombinu ya barabara sio rafiki. Na wale ambao walikuwa wametua Kia pia kutoka Kilimanjaro kule kuja mpaka mbuga ya Serengeti ni mbali, na miundombinu ya barabara sio rafiki. Tunapoteza mapato mengi sana. Sasa nikataka nijue mkakati wa serikali wa kuhakikisha inajenga uwanja wa ndege wa Serengeti ambao utakuza uchumi, utakuza na kuendeleza uhifadhi kwa kutoa affect wale wanyama na ndege, kwa hiyo ekolojia ambayo nimeieleza. Lakini pia utarahisisha usafirishaji na usafiri kwa watu ambao wanazunguka kwa maana upande wa magharibi, mkoa wa Simiyu na Mara. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, uwanja huu wa ndege wa Serengeti ukikamilika na kuzingatia mipango ambayo tuko nayo sasa hivi, ambao tuna mpango mkakati wa kujenga mji wa kisasa wa Mugumu ambao utatoa huduma bora kabisa, tunaomba serikali kwa dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais ya kukuza uchumi, uwanja huu wa ndege uweze kukamilika. Lakini pia uwanja wa ndege wa Musoma, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Mara ndipo baba wa taifa anatoka. Uwanja wa ndege wa Musoma kila saa mnaweka kwenye bajeti, unaenda kwa kusuasua. Ulikuwa ukamilike mwaka jana Disemba 2023, hadi sasa hivi hata 60% hazijafika. Tunaomba sana, ni aibu anapotoka baba wa taifa pale kuna kaburi ya baba wa taifa, watu wakienda kudhuru hawezi kuwa wanafika Mwanza ndio wana drive kuja kwa baba wa taifa, ni aibu sana. Tunaomba mumpe heshima, uwanja huo ukamilike, tuwe na ndege zinazotua kila siku pale Musoma, ili pia iweze kuhifadhi uwepo wa baba yetu wa taifa na kukuza uchumi. Pale Musoma tuna mazalia ya Ziwa Victoria, hata ndege za mizigo zikifika pale zitasafirisha uchumi wa mkoa wetu utaenda kukua. Kisa hivi hatuna ndege ambayo inatua pale. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, pia mkoa wa Mara tunalima mboga mboga na matunda, na ndege mmenunua ambazo zinaweza kusafirisha kitu ambacho ni pesa kutoka kule kufika huko. Tunaomba sana serikali iweze kukamilisha, muongezea mkandarasi mwaka mmoja. Tunahitaji ile uwanja wa ndege wa Musoma ukamilike within time, usiwe na extension nyingine yoyote, ili tuweze kuwa na usafiri ambao hata wananchi wanaokaa Mwanza kudrive mpaka Mwanza ili waweze kupata usafiri si haki. Tuweze kukamilisha uwanja huu ili wananchi waweze kusafiri, lakini pia waweze kuzuru pale kwa baba wa taifa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliomba hapa kivuko cha MV Musoma mmetupatia, ila tunaomba mtujengee miundombinu ya abiria kukaa upande wa Kinesi ambao una tarafa mbili ambazo wanatumia usafiri wa maji. Wana tarafa ya Suba ambayo ina kata 8, kata 5 na tarafa ya Riombo ambayo ina kata 3. Hawa wananchi wanapata adha pale, kuna kakibanda tu upande wa Kinesi. Tunaomba mwanze ujenzi wa jengo la abiria kusubiria kama ambavyo mmeanza Musoma mjini, ili sasa hichi kivuko cha MV Musoma kiweze kuwa na maana. Na kwa kumalizia Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema ndege zinatua Migori kule. Pale Tarime tuna airstrip tu ambazo ipo chini ya halmashauri. Sasa serikali iangalie kwa kushirikiana, aidha ipandishe ule uwanja. Maana sasa hivi zile airstrip hata pamoja kwamba inatua ndege 2, 3, 5, 10 kwa siku, lakini zile za Migori wenyewe wameweka lami, ndege zinatua vile na drive. Lakini wakati mnasubiria kujenga uwanja wa Serengeti, pandisheni hadhi ule uwanja wa Tarime ili walau mweke lami zile airstrip, ndege ziweze kutua pale. Kutoka Tarime kwenda Serengeti ni pafupi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nataka tuna dhamira ya dhati ya kukuza uchumi, lazima tuwekeze kwenye miundombinu hivyo viwanja ambavyo nimevitaja ili kuweza kusaidia utalii kukua Mara, kuweza kusaidia mazao yanayotoka kwa maana ya samaki, wananchi waweze kusafirisha mazao yao kuliko kuhangaika na kupunguza gharama ambazo ziko zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukizingatia hayo yote, kwa kweli tutaenda kukuza uchumi wetu na utalii utaenda kukua. Naomba kumaliza, asante.
Asante sana Mheshimiwa Esther Matiko.